Na mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi chetu pendwa cha lesoni juma hili, ikiwa ni katika miisho kabisa ya robo hii, katika somo letu pendwa ambalo tumezidi kutembea nalo katika robo nzima la kitabu cha Zaburi, ikiwa ni siku ya Ijumaa ambapo nadhani ndio itakuwa mjadala wa mwisho katika robo hii katika somo la Zaburi. Naam, yapo mambo mengi ambayo tumeweza kujifunza, na katika siku hii ya leo tutakupitisha japo tu kwa muhtasari kidogo kwa kile ambacho tumekipata katika robo zima, lakini hata katika somo hili la 13. Lakini kabla tujaanza, nikaribishe tufunge macho tupate kuomba. Tunakushukuru Mungu Mwenyezi kwa ajili ya ulinzi wako na uongozi wako. Asante kwa nafasi hii ya kukutanika tena sisi kama timu kwa ajili ya mjadala huu wa lesoni, lakini hata kwa mpenzi mtazamaji ambaye ametenga muda wake kwa ajili ya kufuatilia kipindi hichi. Wabariki wao, tubariki nasi na Roho wako mwema akawe mwalimu wetu wote, kwani tunaomba kwa Yesu Kristo. Amina. Labda kabla tujaanza mjadala huu wa leo, kuna sura ambazo najua tayari umeshakutana nazo katika vipindi mbalimbali ambazo tumeweza kubarikiwa nazo katika robo hii, lakini ni vyema tena tuweze kujitambulisha kwa majina yetu. Tukianza upande wangu huo kulia, tuna ndugu Mkama ambaye tumezidi kuwa pamoja naye. Tuna ndugu David Machibi hapa ambaye tumezidi kuwa mbaraka, amezidi kuwa mbaraka pekee kwetu. Lakini tuna mzee wetu mzee Weri ambaye amezidi kubarikiwa, amezidi kutubariki sote katika kipindi hichi. Lakini zaidi sana ninaye ndugu mwenyekiti tena ndugu Rutare. Bwana akubariki sana na akutendee makuu.
Amina. Amina.
Naam, nami ambaye ni mwenyekiti wako katika somo hili naitwa Brian, ambaye tutazidi kubarikiwa sana katika somo hili. Naam, tumejifunza kitabu cha Zaburi na yapo mambo mengi ambayo kiujumla mi kwa sehemu ya kwanza naweza nikazungumza kwamba Zaburi katika robo hii tumeweza kubadilisha mitazamo yetu juu ya kitabu cha Zaburi. Yaani unajua tunapozungumzia Zaburi, watu waliishia sana kuzungumzia swala la uimbaji na swala la kurudisha tu sifa kwa Mungu. Akienda mbali sana amezungumzia swala labda la maombi. Lakini katika robo hii tumejifunza Zaburi kwa namna ya kipekee sana. Na yapo mambo mengi ambayo natumai kila mmoja wetu ameweza kujifunza katika robo hii. Sasa nisiwe mwongeaji peke yangu, sijui naanza upande gani au naanza na nani. Tutachanganya. Ndugu Rutare, hebu tuanze na wewe.
Asante sana. Kwa kweli katika lesoni ya robo hii imekuwa ni lesoni ya baraka. Mara ya kwanza nilikuwa nafikiri kwamba kitabu cha Zaburi yani kinaongelea tu mambo ya Daudi, mambo ya Daudi. Lakini nimekuja kuona kitabu cha Zaburi hasa nilipoangalia ile somo la nitasimama, nikaangalia jinsi gani ambavyo linaongelea hata haki kwa watu waliokandamizwa, kwamba yani Mungu anatuhitaji sisi ambao tumeshaijua nuru, tusiweze kuwa watu ambao tunawakandamiza watu. Ukiangalia pia aliongea swala la dhuluma, kwamba kuna kipindi ameuliza swali, hata lini mtahukumu kwa dhuluma? Ukiangalia, je, mimi kama Mkristo nafasi yangu ipo wapi katika kutoa hukumu? Lazima nitoe hukumu ya haki. Kuna wakati wa Kristo naye tumepewa nafasi katika vyombo vya dola, vyombo vya serikali ambavyo vinashughulika na amani pamoja na kutoa haki. Je, mimi nimedhihirishaje Ukristo wangu katika kusimamia haki? Kwa kweli ni masomo ambayo mimi yalinibariki sana, nikaona jinsi gani ambavyo natutaka kama waumini kuwa sehemu ya haki, kuwa sehemu ya kuhudumia pasipo kuwa na makundi na matabaka katika familia.
Naam, asante sana ndugu Rutare. Unajua ndugu Rutare alitupeleka ghafla katika somo la sita na somo ambalo limebariki kwa upande wake. Anapoangalia kwamba Bwana anasema atasimama pale ambapo wanyonge wanaonewa, wanapokandamizwa na kunyimwa haki yake, haki yao I mean. Mungu anasema nitasimama, na kiukweli kwamba ni kweli somo ambalo litubariki sote. Naam, labda tuje kwa ndugu Mkama.
Yeah.
Wewe katika robo hii somo ambalo ungeambiwa ulichangie kwa upande wako ungezungumzia somo gani?
Asante mwenyekiti, kwa upande wangu mimi nilibarikiwa sana na somo la tano lenye kichwa kinachosema kuimba wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni. Hapa nijifunza kwamba mimi kama Mkristo nitaimbaje sifa za Bwana katikati ya watu wasiomfahamu. Pale ambapo dhuluma inatokea nitasimamaje kutangaza wema wa Mungu katikati yao. Pale ambapo katika jamii hamna matumaini, yani hamna future, nitasimamaje kuitangaza tumaini la Bwana katikati yao, niwatie moyo.
Naam.
Kwa hiyo bana, nibarikiwa sana hii somo kwa sababu linikumbusha wajibu wangu mimi kama Mkristo. Niimbe sifa za Bwana katikati ya watu ambao hawamfahamu, katika biashara, katika afya, maana kuna watu wamekata ni tamaa kwamba hawatapona daima, lakini Mungu anasema kwamba wakati utakapofika kwa neno lake atapona. Kwa hiyo hata mpenzi mtazamaji kwamba utaimbaje sifa ya Bwana katikati ya watu ambao hawamfahamu. Kwa hiyo nibarikiwa sana na hili somo.
Amina, barikiwa sana ndugu Mkama. Mpenzi mtazamaji, unapozidi kutufuatilia na kubarikiwa na kipindi hichi, nikukumbushe tu hii ni somo la 13 na tuko katika sabato hii ya 13, tunategemea kuwa ni sabato moja ya kipekee sana. Naam, kama utakuwa umeweza kukariri mafungu ya robo hii, najua umetufuatilia kwa muda kiasi, unaweza kuwa umepitia lesoni yako na umekariri mafungu. Hebu karibia katika kanisa la Sakina na utakuwa mbaraka wa pekee, kwa sababu pia kutakuwa na watu wengi ambao wamekariri mafungu na litakuwa mbaraka wa pekee.
Na wakumbushe pia idara ya shule ya Sabato imeandaa zawadi.
Naam.
Na ni zawadi yawezekana zisiwe zawadi zile kama za nyumbani, ni zawadi ambazo zinaweza kukuza kiroho. Kwa hiyo njoo uone shule ya Sabato imekuandalia zawadi gani.
Naam, barikiwa sana. Kwa upande wangu mimi naomba nizungumzie somo la 4. Kiukweli somo la 4 linibariki. Nasema Bwana anasikia na kuponya. Unajua katika hii dunia ambayo tunaishi leo zipo changamoto nyingi. Na kuna wakati ambapo huenda tunapitia changamoto na tunaona kana kwamba Mungu hasikii maombi yetu, hasikii vilio vyetu. Lakini somo hili likajaribu kutuonyesha kwamba Mungu sio mara zote anapokaa kimya maana yake hasikii. Hapana. Tunapoisoma ile Zaburi ya 139, nasoma japo mafungu machache, inasema, E Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa na njia zangu zote. Akijaribu tu kutuonyesha kwamba jinsi Mungu anavyomfahamu. Kuna mara nyingine tunasoma katika Biblia ambayo Mungu anasema ametuchora katika vitanga vya mikono yake, kwa maana kwamba anatufahamu kwa undani wote na anafahamu changamoto zetu. Sio kwamba kukaa kwake kimya maana yake ni kwamba asikia, hapana, anasikia, lakini inapofika wakati ambapo itakuwa ni wakati sahihi wa kujibu hizo. Kumbuka mara zote Biblia inapozungumzia labda kuja kwa Yesu hapa duniani, inasema muda ulipofikia, wakati ulipofikia ndipo Yesu alipokuja duniani. So katika kila jambo ambalo linatokea katika ulimwengu huu ipo imewekewa majira na wakati wake. So hata katika changamoto zako, hebu zidi kumtumainia Mungu. Pamoja na kwamba huenda changamoto isitatuliwe katika muda unaosubiria wewe, basi Mungu katika wakati wake ataweza kutatua changamoto na shida ambazo tunaweza tukawa tunazipitia. Naam, tunazidi kubarikiwa na somo hili. Naam, Mzee Weri, hebu nikaribishe wewe katika somo la Zaburi, kitabu cha Zaburi.
Naam.
Hebu tupe kwa upande wako, kipi kimekubariki sana?
Somo la 12 imenibariki sana. Somo ambalo linatufanya tuweze kuwa na ibada isiyokoma katika maisha yetu. Na hiyo inatupeleka pia katika ibada mbinguni kwamba haitakoma. Tutakapofika kule tutaingia, yani tutaenda kuabudu mbele za Mungu kila siku. Kitu kingine kilichonitia moyo ni kwamba Zaburi inataka niishi Zaburi.
Naam.
Yaani Zaburi inatuelekeza kwa Yesu. Zaburi ni maisha ya Yesu. Kama alivyozungumza mwenyekiti hapo awali kwamba alikuwa anafikiri kwamba Zaburi inazungumzia tu nyimbo za Daudi. Kumbe hizi Zaburi zinatuelekeza kwa Yesu ambaye alitufia pale msalabani. Kwa hiyo somo la wiki la robo hii lilinitia moyo sana kwamba ibada hii ambayo tunaendelea kuifanya hapa duniani haitakoma kule mbinguni.
Naam.
Ni mfano tu wa ile ambayo inakuja ya milele zote.
Naam.
Asante sana.
Naam, barikiwa sana Mzee Weri. Naam, tunakuja kwa Mwalimu Machibya. Unaweza ukashangaa kwa nini namuita Mwalimu Machibya. Huyu ni mwalimu wa nyimbo katika kanisa letu la Sakina. Na ni mtu ambaye ana uzoefu na kitabu cha Zaburi. Sasa katika robo hii, wewe mtazamo wako wa kitabu cha Zaburi umekuwaje?
Katika robo hii nimejifunza mengi na nimepata kufahamu Zaburi katika kina kingine pia. Ukianza kwa mfano kwa kuna somo la pili, namna ya Mungu atufundishe kusali, namna ya kuomba. Imenisaidia kuona kitabu cha Zaburi katika mtazamo wa pekee.
Naam.
Unajua kusoma Zaburi nyingi ambazo tumezisoma katika juma hili, lakini na Zaburi nyingine ambazo tunaweza ukazisoma kwa wakati wako, utagundua kwamba watunga Zaburi wengi walikuwa wakimwendea Mungu kwa mioyo iliyofunguka na uwazi. Wakati mwingine sisi kama Wakristo tunaweza tukawa tuna kawaida tu za kidini. Kama ninaenda nitasali kwa vile huwa ninafanya nini? Ninasali. Nitakaposali nitasema maneno haya na haya haya ya kujirudia yale yale. Lakini tutaona hao watu wa Mungu wanapoenda kwa Mungu wanaenda kwa haja zao na mioyo kabisa ya dhati, hata kulalamika lalamika mbele za Mungu. Tumekuwa na hii shida hiyo wakati mwingine sisi kama Wakristo malalamiko yetu yote tunayapeleka tu kwa wanadamu. Ukifanyiwa tubaya na mtu unaanza kulisambaza kwa watu kana kwamba kwa wanadamu wana matumaini ya kutusaidia. Lakini utaona hawa watu wa Mungu lalamiko lao kila kikimpata kigumu kibaya anaenda kumlilia tu Mungu. Utaona wakati mwingine utaona hata kuna lugha ambazo labda kama za kutokumwamini Mungu, lakini kimsingi sio kama hawamwamini Mungu, walikuwa tu wako wazi kwa Mungu kiasi kwamba hali ya moyo wake yote anaimimina kwa Mungu.
Kwa hiyo imenisaidia na kunifundisha, kunionyesha namna ambavyo mimi kama Mkristo, kama msafiri wa kwenda mbinguni leo ninapaswa kuwa. Napaswa kuimarisha uhusiano wangu na Mungu kiasi kwamba yote ninayoyapitia, yawe magumu, yawe ya furaha, hali zangu zote nikamtwike Bwana kwa sababu yeye ananijali. Mfano tu katika Zaburi ya 56, moja kati ya zaburi ambazo nimetokea kuzipenda sana, ambayo tunaambiwa ile inaandikwa na Mfalme Daudi. Anasema kwamba umehesabu kutangatanga kwangu, uyatie machozi yangu katika chupa yako, je, hayamo yote katika kitabu chako? Kwamba Mungu anajua kutangatanga kwetu. Unajua moja kati ya vitu ambavyo vinatusumbua sana katika maisha haya ni hizi shughuli za kila siku za maisha, mahangaiko ya maisha. Sasa hata katika hayo Biblia inatukumbusha kupitia Zaburi kwamba yote Mungu pia amefanya nini? Amehesabu na anayajua. Kwa hiyo imenisaidia sana lesoni ya robo hii kunirudisha katika usomaji wa kina wa Zaburi.
Na mbarikiwa sana ndugu Machibya. Unajua kuna kitu amekizungumzia hapo afu nikakumbuka kitabu cha Isaya ile sura ya kwanza mstari wa 18 ambayo inasema, haya njooni tusemezane asema Bwana. Unaweza ukaendelea kusoma kwa muda wako, lakini nikataka kuchukua hiyo sehemu. Unajua pale ambapo tunaenda kwa Mungu mara nyingi hatutaki kuenda kueleza kwa uwazi kile ambacho tunajisikia. Yaani mtu anaweza akawa anaumia ndani moyoni kwa kile ambacho kimemtokea, lakini anapoenda kwa Mungu anataka tu kumuonyesha Mungu kwamba mambo yote yako sawa. Kitu ambacho Mungu na kitu ambacho pia tumejifunza katika robo hii ni tumwendee Mungu kwa ukweli na uwazi ambao tunao. Tunaangalia watunga Zaburi wanapoelezea hisia zao kiuhalisia kwa Mungu. Mara nyingi huwa tunadhani kwamba unajua ingekuwa leo huenda tukasema wanakufuru, lakini uhalisia sio huo. Kumueleza Mungu sio kumueleza Mungu matatizo yako na hisia zako hazimaanishi kwamba umepoteza tumaini lako kwake. Maana yake ni kwamba unajua kwamba ana uwezo wa kutenda, ndio maana unamueleza shida na changamoto zako. Lakini sasa tumeangalia kwa ujumla, yani japo kwa uchache, mpenzi mtazamaji, hii sio jumla ya somo la wiki, yani inaweza sio jumla ya somo la robo nzima. Yapo mambo mengi ambayo tumeweza kujadili. Na kama utapenda tena kupata muhtasari zaidi, karibu katika Sabato ya 13. Yapo mambo mengi, tutazungumzia somo moja baada ya jingine kupata tu muhtasari mzuri.
Labda ndugu mwenyekiti, kuna kitu kimoja tu cha muhimu tena nahisi ambacho kinaweza kikawasaidia watazamaji na watu wanaotufuatilia.
Sasa
Kuna kipindi ambacho tumeona fadhili za Bwana jinsi zilivyokuwa nyingi ambazo zimepelekea huyu mwanadamu kuhitaji Bwana aweze kumuumbia moyo mpya. Tumemwona wakati mwingine Daudi kwa baada ya kutafakari mambo maovu aliyotenda mbele za Mungu, hadi anasema hivi, kweli kama Bwana ungeweza kuhesabu haya tunayoyatenda wanadamu, kweli kuna mwanadamu ambaye angeweza kusimama? Hiyo inamaanisha nini? Kwa kweli Zaburi, yani kulingana na ambavyo Mwalimu Machibya amesema, yani imetupa mtazamo mpya wa kujua jinsi gani ambavyo tumemjua Bwana zaidi kama ambavyo tulivyokuwa tukimjua kupitia vitabu vingine. Zaburi imetupa muhtasari mwingine mpya wa kuweza kumimina moyo wetu kwa Bwana, kwa sababu huruma na fadhili za Bwana zimekuwa ni nyingi sana. Ukiangalia hata tumeangalia habari za Daudi, lakini ukiangalia ni mmoja aliyefanya mambo makubwa na maovu, lakini huruma za Mungu zimekuwa kubwa. Kwa hiyo ni Zaburi ambayo imeendelea kutupa ujasiri wa kuweza kumsogelea Mungu kwa jinsi tulivyo. Cha msingi ni kumimina mioyo yetu na kuyaacha yale kama ambavyo Daudi alivyoweza kumimina na kuacha.
Asante sana.
No.
Na kitu kingine ambacho nimekipata katika Zaburi hii ni kwamba tutakapozidi kudumu kuwa ndani ya Yesu au kuwa na mahusiano mazuri na Yesu, ndipo tutakavyokuwa tunazidi kuwa na ustahimilivu kukaa kusubiri kurudi kwa Yesu mara ya pili.
Yes.
Alafu pale chini anasema tunapoendelea kumngoja Bwana tutapata amani na kutosheka katika zaburi, maombi na nyimbo zetu. Ni pale moyo wa Mungu na mioyo yetu itakapokutana kila siku. Kwa hiyo tunapoendelea kumsubiri Bwana, tuwe na mahusiano mema na Bwana ili tuweze kuongezwa imani zaidi na kuwa na bidii zaidi kumsubiri Bwana mara ya pili. Asante sana.
Naam, barikiwa sana Mzee Weri. Unajua tumeangalia safari ya mtunga Zaburi, tukaanza naye katika somo la kwanza, somo la pili, somo la tatu, hatimaye somo la 13 ambalo ndio ilipo katika wiki hii tunapolihitimisha. Sasa swali linakuja kwamba mtunga Zaburi kwanza tunamuelewa kwamba alikuwa wanadamu kama sisi, na kama wanadamu pia na yeye alikuwa anamgoja Bwana akituchumilia kwamba ile asubuhi njema itakapokuja naye atapata nafasi ya kurithi uzima wa milele.
So tunachogundua kwamba pamoja na safari yetu ya hapa duniani, kupanda na kushuka kwa maisha yetu, tutapitia changamoto na shida nyingi, lakini jumla ya yote ni kwamba bado tutakuwa na tuwe na tumaini kwa Mungu Mwenyezi, ambapo tutapata nafasi ya kurithi uzima wa milele. Sasa kwa wakati huu labda niwakaribishe japo kwa michango mifupi katika kuhitimisha robo hii tunapoangalia somo la 13. Kipi ambacho tunaweza tukahitimisha katika kitabu hichi cha Zaburi? Tumaini la mtunga Zaburi liko wapi?
Labda mimi ambacho naweza kusema katika somo hili ni somo ambalo limetupa picha mpya ya uvumilivu. Unajua kuwa na subira. Kuna wakati unaweza ukapita, unajua dhambi imeathiri mambo mengi sana. Unaweza ukawa mvumilivu katika maumivu makubwa. Yaani maumivu, unaweza ukapata maumivu makubwa lakini ukaona kama tumaini halipo. Lakini anapomaliza lesoni ya 13 anaonyesha ni lesoni ambayo inarudisha tumaini katika mazingira magumu. Yaani unapokuwa katika mazingira magumu, hii inatusaidia kuweza kurudisha tumaini kwa Bwana. Kwa sababu gani? Kwa sababu huku nyuma ameshatuonyesha uzoefu na Bwana. Nitapokuwa nimeshakuwa na uzoefu na Bwana, ni rahisi sana kuweza kumsubiria. Mfano mzuri nitolea mfano katika somo la wiki hii nikasema, unajua unapomngoja mtu ambaye unamfahamu, ina maana tayari ushakuwa na uzoefu naye. Unaweza ukajua, unajua wanadamu tuna tabia ile dakika 0 nimefika hapa. Sasa mtu fulani anapokuambia, unajua kwa sababu ya uzoefu wako na yeye unakufanya uweze kujua huyu kweli anachoniambia ataweza kufika muda. Sasa kwa sababu ya uzoefu ambao tumeupata huku nyuma na Bwana, unamfanya kuwa na tumaini, na unapokuwa unasubiri una hakika kwamba ninasubiri sehemu ambapo napata na huyu kweli alichokiahidi atakuja kukitimiza. Kwa kweli ilikuwa ni somo la pekee ambalo linaonyesha kwamba subira ni kitu cha muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Hata kama unaona picha ni ndogo sana ya kile ambacho unakitazamia akionekani, kinaonekana kama vile katika hali fulani ya giza, lakini tumaini ambalo limejenga katika imani wakati unasubiri ndio inaweza kufanya ukaendelea kusubiri ukiwa na furaha pamoja na maumivu ambayo yanaweza kaa yalijitokeza huku nyuma, yanaweza kufanya ukasahau, ukajenga katika furaha.
Na mbarikiwa sana ndugu Rutare. Mpenzi mtazamaji, ni hatimaye tumefika katika miisho ya mijadala hii katika robo hii. Labda cha kumalizia tu ni kusema kwamba tunapomngoja Bwana tunalo jukumu la kufanya. Tunalo jukumu la kwamba tuna maandalizi ambayo tunatakiwa kufanya. Kama unapomsubiri mgeni, maandalizi mtakao kuyafanya, basi sisi ni kuandaa mioyo yetu. Na sio kuandaa tu mioyo yetu, ni kudumisha pia tumaini kwamba ipo asubuhi njema itakayokuja ambapo wote tutapata nafasi ya kurithi uzima wa milele. Ulikuwa nasi sote na kwa robo hii tumezidi kubarikiwa pamoja. Japo tu jambo moja ambalo unaweza ukaliongezea ni kwamba unapotaka kukaribia katika ibada ya siku ya kesho katika masaa matakatifu ya Sabato, basi kama utakuwa unatokea mjini stendi kuu ya Arusha, utachukua magari ambayo yanaelekea Ngaramtoni, na utakapofika kituo cha Raskazoni utaomba akushushe hapo, au unaweza kumueleza konda kwa awali akakushusha hapo. Basi utachukua bodaboda baada ya hapo kuelekea kanisani. Lakini pia kama utaweza kutembea unaweza tukauliza, sio ni safari ya muda mfupi, haiwezi kupita dakika 10 na utaweza kuwa umekaribia katika kanisa la Sakina. Yapo mambo mengi ambayo yameweza kuandaliwa katika Sabato hii ya 13. Kama hutaweza kufika, basi usikose kufuatilia katika YouTube channel yetu ya SakinaSDA Church. Tunapoelekea mwisho, ndugu Rutare, karibu kwa ajili ya ombi.
Asante Yesu kwa kuwa umekuwa mwema kwetu. Tunakushukuru kwa ajili ya watazamaji na wasikilizaji wetu wazuri. Wamekuwa ni familia yetu ambayo tumekuwa tukijumuika pamoja kwa ajili ya kujifunza neno lako. Tunakusihi ukapate pia kuwatumia kwa ajili ya lesoni mpya ambayo tunaianza Sabato mchana, ikiwa ni pambano kuu. Endelea kutuweka pamoja, endelea kubariki na timu hii ili iendelee kufanya kazi yako vizuri na vyema, kufikisha ujumbe kwa watu mbalimbali. Ni katika jina la Kristo Yesu, amen.
Amen.